Yes, nikukaribisha wewe mpenzi mtazamaji wa Msope Television katika kipindi cha kumurua kabisa cha simulizi. Leo katika simulizi ambapo tuzame ndani kabisa tuweze kupata simulizi tofauti tofauti za kuhusiana na ugonjwa unaweza kutamba hapa nchini kwetu na dunia nzima kwa ujumla. Ugonjwa unaohusiana na corona, coronavirus, COVID-19. Je, kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 tuanzie wapi? Tukaanzie Italy ambapo sehemu inasadikika kuwa na wagonjwa wengi zaidi ya ugonjwa huu wa corona, au tupande mpaka Korea tukakutana na bwana baba mshikaji jamaa fulani hivi ambaye ana utani na wagonjwa kama hao, kwamba akikamata tu wagonjwa namna hii anawatwanga shaba, anawaua. Au tupande mpaka China, sehemu inayosadikika kwamba ndo sehemu ya kwanza zaidi kupatikana kwa wagonjwa wa aina ya ugonjwa huu wa corona, kwamba huko ndo watu wa kwanza waliweza kupatikana wakiumwa ugonjwa huu, na wenyewe wanadai kwamba walitupiwa na Wamarekani. Vipi historia hapo? Ni tutaigusia kidogo, au twende moja kwa moja na kutua nchini Marekani, sehemu ambayo inasema kwamba wenyewe ndo wasababishi kabisa waliweza kutengeneza ugonjwa huu, wakitupiwa lawama hizo na China na wenyewe, lakini wameweza kuzulika na ugonjwa huu. Vipi kuhusiana na hilo? Na yenyewe pia tutaligusia kwa undani kidogo. Au tupande mpaka Afrika, sehemu ambayo Waafrika wengi walikuwa wanasema kwamba coronavirus ni kwa ajili ya wazungu, kwamba Waafrika haiwezi kumkamata Mwafrika haiwezi kumpata coronavirus, ila mpaka sasa wagonjwa Afrika wanazidi kuongezeka wanaoumwa ugonjwa hili balaa la Afrika. Tukizidi kulifunua bara la Afrika, au tutue mpaka pale Senegal pale ambapo kuna wagonjwa wawili waliweza kuchimba, waliweza kutoka nduki, waliweza kukimbia. Kati ya 22 waliokuwa na ugonjwa wa corona, wawili waliweza kukimbia hospitali. La hasha. Au tunyooke moja kwa moja mpaka East Africa, Afrika Mashariki. Kati ya nchi hizo za East Africa, Afrika Mashariki, Kenya ndio ilikuwa nchi ya kwanza kabisa kupata ugonjwa huo. Vipi maamuzi yao, wamefanyaje, mikakati yao ipoje? Tutaigusia na yenyewe kidogo. Tukishuka mpaka bondeni kidogo, Tanzania inasadikika yenyewe ndio nchi ya pili kutoka Kenya katika East Africa Mashariki kupata ugonjwa huu wa coronavirus, ambapo ugonjwa huu uliweza kutua Tanzania mnamo tarehe 16 mwezi wa 3 2020. Je, mpaka kufika leo tarehe 17 mwezi wa 3 2020 wagonjwa hao wamefikia idadi ya watu wangapi? Pamoja na hayo, tutakurudisha back to the days, siku za nyuma kidogo, na kwenda kukutana na mwandishi mmoja wa vitabu nguli aliyetumika kama prophet. Yeye mwenyewe aliweza kujiita kama prophet, mtabiri, kwamba aliweza kuandika kitabu kimoja kinachoitwa End of the Days, na ndani ya kitabu hicho aliweza kuelezea ugonjwa huu wa COVID-19. Ndani ya kitabu hicho hakuweza kutaja kwamba ugonjwa huu utaitwa jina la COVID-19, ila aliweza kuitaja baadhi ya mihimili, baadhi ya sehemu ya mwili, na kuweza kueleza kwamba baadhi ya sehemu za mwili zinaweza kuathirika. Akaweza kusema kwamba katika maeneo ya koo na katika mapafu. Na ukiangalia kweli ugonjwa huu unatawala sehemu hizo, koromeo, mapafu, na mwisho wa siku kuweza kuharibu kabisa njia ya upumuaji na kuweza kupoteza maisha. Ombi letu kwako ni moja tu, uweze kubonyeza hiyo alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe mara moja, kisha uweze kubonyeza kengele itakayotokea mbele yake ili uweze ku turn on post notification na matukio yote tutakayoweka katika ukurasa huu uweze kuyapata kwa wakati. Tuanze kupitia matukio moja baada ya nyingine kati ya hayo ninayoelezea kwa ufupi. Tukianza kwa kugusa ongezeko la watu kwa kupitia nchi tofauti tofauti, mfano kama Ireland, France, New York, Italy na Spain. Hii ni ongezeko la wagonjwa siku baada ya siku, wiki baada ya wiki, ila hapa nimefupisha na kuweka kwa mfumo wa wiki. Tukianza na New York, Marekani, wiki ya kwanza waliweza kupokea kesi za wagonjwa wa corona wawili. Wiki ya pili waliongezeka na kufika 105, huku wiki ya tatu wagonjwa wa corona kuweza kufika 613. Hiyo ni ongezeko idadi ya wagonjwa wa corona katika nchi ya Marekani katika jimbo la New York. Tukitoka Marekani tuelekee Ufaransa. Ufaransa wiki ya kwanza iliweza kuripotiwa na wagonjwa wa corona 12, wakati wiki ya pili waliweza kuongezeka na kufika 191, huku wiki ya tatu wakiweza kufika idadi ya 653. Wiki ya nne waliweza kufika 4499. Nadhani ukiangalia Kutoka wiki ya tatu mpaka wiki ya nne ni kiasi gani ya wagonjwa? Ni wengi sana, kutoka 653 mpaka 4499. Ni idadi kubwa sana ya wagonjwa, inaogopesha, inahatarisha sana. Basi tuweze kutoka huko Ufaransa tuweze kuelekea moja kwa moja Spain. Spain wiki ya kwanza iliweza kuripotiwa ina wagonjwa wa corona 8, huku wiki ya tatu ikiweza kuripotiwa ina wagonjwa wa corona 674, huku wiki ya nne wagonjwa wa corona waliweza kuongezeka na kufika 6043. Nadhani unaweza ukajionea mwenyewe kwa macho yako ni jinsi gani kadri wiki inazidi kuongezeka na wagonjwa wa corona wanazidi kupanda chati, yani wanazidi kuwa wengi zaidi tofauti na wiki iliyopita. Hii inahatarisha sana hasa kwa nchi yetu kama Tanzania, kwa sababu ukiangalia nchi kama New York Marekani, Ufaransa na Spain kiuchumi imetuzidi, lakini wagonjwa wake wanazidi kuwa wengi zaidi. Vipi kuhusu sisi ambao uchumi wetu upo chini, nchi za Afrika tupo wapi? Tutakuwaje kwa mwisho wa siku? I say tumwombe Mungu atusaidie katika hili. Okay, sawa. Basi tuende tukaangalia katika nchi ya Iran. Katika wiki ya kwanza Iran iliweza kupokea wagonjwa wa corona wawili. Wiki ya pili iliweza kupokea wagonjwa wa corona 43, huku wiki ya tatu ikiweza kupokea wagonjwa wa corona 245, huku wiki ya nne iliweza kupokea wagonjwa wa corona 4747. Hiyo ni wiki ya nne. Wakati wiki ya tano iliweza kupokea wagonjwa wa corona 12729. Hii ni takwimu ya wagonjwa wa corona katika nchi ya Iran. Ni hatari pia, inahatarisha pia maisha ya watu wa Iran. Nini maana yake? Maana yake ni ile ile, kadri wiki zinazidi kuongezeka, wagonjwa wa corona wanazidi kuwa wengi. Hii yote kwa sababu ya watu kutokujali mtu mwenzake, afya yake pia, kwamba akipata ugonjwa huu au akisikia maambukizi ya ugonjwa huu anakuwa hajaangalii vizuri, anakuwa hakai makini zaidi. Watu kama sisi wa Tanzania tumeweza kuombwa kwamba tujitahidi kunawa sana mikono, tujitahidi sana kushikana, tuepuke kushikana kushikana, kukumbatiana, kupunguza safari zisizokuwa na umuhimu. Hii inaweza ikatusaidia kwa namna moja au nyingine. Kweli kiuchumi hizi nchi zimetuzidi, lakini sisi tukiweza kujilinda, na hii inaweza ikatusaidia kwa namna moja au nyingine tuweze kuepuka ugonjwa huu au ueneaji wake usiwe mkubwa sana kuzidi nchi hii. Tuombe Mungu atusaidie katika hili. Tukiachana na Iran tukaangalie Italy, nchi ambayo inasadikika ina wagonjwa wengi zaidi wa corona kushinda nchi yoyote duniani kwa sasa. Italy wiki ya kwanza ilianza kawaida tu na kuzani kwamba labda ni utani utani. Wiki ya kwanza iliweza kupokea wagonjwa watatu wa corona, huku wiki ya pili waliweza kuongezeka na kufika 152, huku wiki ya nne waliweza kufika 6362. Nadhani unaweza ukaona kutoka gap la wiki ya pili mpaka kufika wiki ya nne, 152 wiki ya pili, ila 6362 wiki ya nne. Licha na hivyo, wiki ya tano wagonjwa wa corona waliweza kufika 21,157. This is too much, ni wengi sana, 21,157 katika wiki ya tano. Ndani ya wiki tano wagonjwa wa corona nchini Italy waliweza kufika idadi ya 21,157. E Mungu Baba, tusaidie katika hili, tuepushie hili janga, ni zito sana, sidhani kama tukalimudu. Hiyo ni takwimu tu katika nchi zilizoendelea. Vipi kuhusu Afrika? Nitajaribu kukusanya data vizuri afu nje nikusimulie tena kuhusu Afrika. Ila mpaka sasa nchi zinazosadikika kuenea na ugonjwa wa corona kwa Afrika, Afrika Kusini inashikilia rekodi ya kuwa na wagonjwa wengi zaidi ya corona, huku ikifuatiwa na Senegal ambayo ina idadi ya watu 22 waliougua corona, huku wawili waweza kukimbia hospitali. Pia na nchi zingine kama Misri, Algeria, Kenya na Tanzania pia, japokuwa zipo nyingi sana. Na ukiangalia katika nchi za wenzetu za Ulaya, wameweza kufunga shule, wamefunga baadhi ya makutaniko ya watu wasiweze kutokea, makutaniko ya ovyo, wamefunga baadhi ya vituo ambavyo vilikuwa vinakutanisha watu wengi, kwa mfano kama gym, kwa ajili ya kupasha mwili na kuweka mwili sawa kwa ajili ya mazoezi, pamoja na zile show ambazo zilipaswa kufanywa na wasanii ila zimeahirishwa na kusogezwa mbele mpaka ugonjwa huu utakapoweza kutulia. Pia hata rais wa Kenya ameweza kufanya kitu kama hicho, ameweza kufunga baadhi ya shule, amefunga baadhi ya makutaniko ya watu ili kuweza kuepusha ugonjwa huu usije ukaenea kwa kasi kubwa sana katika nchi yake ya Kenya na kuleta madhara makubwa. Kama unavyojua, nchi nyingi za Afrika zina uchumi mzuri sana za kusema kwamba wanaweza wakakimbizana na ugonjwa huu kuweza kuumudu. Kama nchi za wenzetu wameweza kushindwa kufanya kitu kama hicho, sidhani kwetu sisi inaweza ikawa ni rahisi kwamba wakaweza kumudu ugonjwa huu usienee. Kitu cha kufanya ni kuchukua tahadhari na kujitambua kwamba wewe ni nani, unapaswa ufanye nini, inabidi usifanye kitu fulani, inabidi uishi kwa njia gani uweze kujikinga wewe na uweze kumkinga mwenzako ili kupunguza maambukizi ya ugonjwa huu. Ila pia serikali ya Tanzania imeweza kutoa rai kwa wananchi wake kwamba inabidi ujitahidi kunawa mikono mara kwa mara na uepuke kushika masikio, pua na mdomo ili kuweza kupunguza idadi ya uongezekaji ya ugonjwa huu. Kwa sababu baadhi ya madaktari wameweza kueleza kwamba pindi unapokipata kirusi cha ugonjwa huu wa corona, kuweza kukipata kutoka kwa mtu aliyeambukiza, aidha kwa kumshika, kwa kumgusa, au amekupigia chafya, hata amekurukia, kinaweza kikakaa katika mkono wako au katika mwili wako kwa muda wa dakika 8. Sasa unaweza ukafikiria dakika 8 ni nyingi sana. Kwa mfano, unaweza ukamshika mtu ndani ya dakika 8 hizo wanazosema, mkono wako moja kwa moja utakuwa umeenda umegusa labda macho, umegusa pua, umegusa mdomo, umegusa sehemu yoyote ya uso. Nakumbuka hata ukigusa paji la uso kuna jasho, unaweza ukapata jasho. Jasho ile michuruzi ya jasho inaweza ikaingia mdomoni, ikapita puani, ukanusa, ukavuta ile hewa. Hapo utakuwa umeweza kupata ugonjwa huu kiurahisi sana bila mwenyewe kutegemea na kubaki kujiuliza maswali tu, imekuwaje, nimekupataje, imekuwaje kuwaje? Lakini ndio hivyo na kwa ushaupata. Ila mpaka kufikia tarehe 16 mwezi wa 3 2020, Tanzania, waziri wa muungano katika sekta ya afya nchini Tanzania Dr. Ummy Mwalimu aliweza kutoa tamko kwamba mgonjwa wa corona katika Tanzania amepatikana katika mkoa wa Arusha. Aliweza kutoka katika nchi ya Belgium, Ubelgiji, na kuweza kutoka kwa ndege kupitia kiwanja cha kimataifa cha ndege cha Arusha. Na alipoweza kufanyia vipimo katika airport ya Arusha, aliweza kugundulika kwamba mtu huyo hana virusi vya corona, hivyo aliruhusiwa kutoka nje ya uwanja huo moja kwa moja aliweza kuelekea hotelini. Kutokana na maneno ya Ummy Mwalimu na nukuu, aliweza kunyosha kuelekea hotelini kwa kuhisi labda yeye pia ana ugonjwa huo, ili asiweze kueneza watu, ngoja akajifiche kwa muda hotelini ili kuepusha watu wengi sana kupata ugonjwa huo. Baada ya kukaa kwa hotelini kwa muda kidogo, aliweza kujiona hali yake si shwari, si sawa, akambidi atoke pale hotelini na kwenda moja kwa moja hospitalini kwenda kucheki afya yake. Na pindi alipoweza kuwasili hospitalini mnamo tarehe 15 aliweza kupima afya yake na kugundulika kwamba bwana ana virusi vya corona. Na hapo ndipo tarehe 16 Waziri Ummy Mwalimu alipoweza kuitangazia Tanzania kwamba Tanzania tumeingiliwa na ugonjwa huu hatari wa corona, inabidi kila mwananchi akae makini, akae macho kujilinda na kulinda mwenzake na kuweza kutoa taarifa pindi anaposikia kuna mtu au kuhisi mtu ana ugonjwa huu wa corona alafu hajapatiwa matibabu au hajawekwa sehemu salama ili watu wengine wasiweze kuambukizwa. Mimi nawe hatujui ni watu wangapi mpaka sasa wameongezeka, maana yule mwanamama aliweza baada ya kutoka pale airport, nadhani atakuwa alisalimiana na watu, ameweza kugusana na watu, pia kufika hotelini atakuwa kama labda ameenda kugusana na watu. Licha na hivyo, siku ile alipofika pale hotelini alikaa sehemu, labda alilala kabisa. Baada ya kulala katika kitanda, aidha kile kitanda wale wahudumu wa pale wa hoteli walikuwa hawajui kwamba huyu mtu anaumwa corona, labda alipoondoka wakaingia katika kile chumba na kuweza kutoa mashuka ya kwenye kitanda. Siku alilala pale, kama alilala pale labda kwa muda dakika 8, huwezi jua ilitoka muda gani, kwamba muda wa kufua ulikuwa umefika, akachukua mtu mashuka akaenda kufua moja kwa moja na atakuwa ameupata ugonjwa huo kwa namna moja au nyingine. Cha kuomba Mungu na tuzidi kumuomba Mungu ugonjwa huu usije kuongezeka kwa wingi zaidi, maana najaribu kufikiria ni jinsi gani tutakavyoweza kuteseka Watanzania, shida tutakaweza kuzipata. Naamini mashule yatafungwa, vyuo vitafungwa, watu tutazidi kujazana mtaani, kitu ambacho kitazidi kuwa hatari zaidi kwa maisha ya Mtanzania, kitu ambacho pia kitasababisha ongezeko kubwa pia la ugonjwa huu kusambaa Tanzania. Watu tukizidi kujaa mtaani, tukizidi kuongezeka mtaani, Vyuo vikifungwa, makazi yakifungwa, usafiri ukazuiliwa, labda kwa mfano, kwa sababu kama ukiangalia mwendo kasi, jinsi ambavyo watu wanajazana pale stendi, mmoja akiupata ni asilimia kubwa ya watu wataweza kuwa wameupata ugonjwa huu kwa kutumia njia rahisi sana ya kushikana. Tumwombe Mungu atuepushie gonjwa hili hatari hapa nchini kwetu Tanzania. Hiyo ndio ombi langu la mara kwa mara, ila tujichunge na sisi wenyewe tuweze kunawa mikono mara kwa mara kama serikali inavyotutaka, huku tukisubiri tamko rasmi la serikali itasemaje kuhusu ugonjwa huu, itatoa rai gani nyingine, labda na yenyewe ikafunga shule, ikafunga mavyuo, ikafunga baadhi ya makutaniko ya watu na kuzuia kabisa watu wasiweze kukutana kwa mara kwa mara, labda na kuzidi kutoa rai zingine kwa wananchi wake. Licha na hayo, baadhi ya madaktari wameweza kuja juu na kutoa baadhi ya dawa au naweza nikaita ni kinga kwa wagonjwa wa korona wenye dalili za awali. Wengi wao wameweza kusema kwamba maji ya moto yanaweza kusaidia kupooza ugonjwa huu au kutokomeza katika dalili za awali. Moja katika dalili za awali za ugonjwa huu ni kukohoa mara kwa mara, kikohozi kibichi, kusikia kooni kunauma, dalili kama za tonsils, kichwa kupata moto, mwili kuongezeka joto, mwili kutetemeka. Hizo zote ni dalili za awali za ugonjwa huu. Ukiweza kupata ugonjwa huo, dalili hizo, unaomba uweze kufika sehemu ya huduma ya afya ili uweze kuchekiwa na kuangalia tatizo gani ambayo inakusumbua. Pia moja kati ya dalili kavu ni kuharisha na kutapika. Ukiona umefikia huko, ugonjwa umefika mahali pabaya sana, ukifikia mpaka kwenye kutapika, kuharisha mara kwa mara, da ndugu yangu, utakuwa katika hatari kubwa sana ya kuzulika na ugonjwa huo, na labda na wewe ukakumbwa kati ya mmoja wapo kwamba utakayeweza kupata tatizo sugu kabisa, ambapo mwisho wake utakuwa ni kifo. Mpaka sasa hajapatikana tiba ya gonjwa hili, ijapokuwa madaktari wetu wameweza kutoa baadhi ya chanjo au huduma ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia ili uweze kujikinga na ugonjwa huu pia unapoona hizo dalili. Wanasema bakteria aina za corona zikiingia katika mwili, kwa mfano kama zikiingia kwa njia ya mdomoni, huwa zinakimbilia kukaa katika maeneo ya koo. Zinakaa katika maeneo ya koo kwa siku kadhaa. Wanasema njia inaweza kukusaidia kuviondoa vidudu katika koo ni kunywa maji kwa wingi sana, mara nyingi sana maji ya moto. Japo pia madaktari wengine wameweza kuasa kwamba limao inaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine. Unaichukua limao unaikata katika vipande kadhaa. Baada ya kuikata katika vipande kadhaa, unaichanganya na maji ya moto. Baada ya kuchanganya na maji ya moto, basi unakunywa kile kitu. Kama unavyojua, limao inasaidia kuondoa kikohozi, basi itakusaidia na kuwashusha wale wadudu moja kwa moja, uende kuwatoa kwa njia ya haja ndogo, na hapo utakuwa umewaua. Wanasema limao inasaidia pia kuua seli hai, yani chembe chembe hai ambazo zinaweza zikaushambulia mwili. Kwa hiyo kila limau pia inaweza kukusaidia kwenye kukulinda, kwa kuwa zile coronavirus ni chembe chembe ambazo zinajaribu kuzuru mwili, basi ukitumia limau inaweza ikakusaidia kwenye kuzuia kuzulika na wadudu hao wa coronavirus. Hizo ni baadhi ya huduma za kwanza zimeweza kutolewa na madaktari tofauti tofauti dunia nzima. Wameweza kuelezea kwamba limau inaweza kukusaidia katika hatua za kwanza, ila usipumbazike na hizi huduma za kwanza. Wewe ukisikia tu dalili za ugonjwa huo, kuona kama nilivyoweza kukuelezea hapo, kukohoa, koo kuuma, kuhisi kama una vidonda hapa, kuhisi kama una tonsils, wewe kimbilia hospitali, wanaweza kukupa jibu na moja kwa moja, wanaweza kukusaidia kuokoa pia maisha yako na maisha ya watu wengine kwa ujumla. Pamoja na hayo, tukirudi siku za nyuma kidogo, tukimkumbuka mwandishi mmoja nguli wa vitabu aliyetamba kwa jina la Sylvia Browne. Hapo siku za nyuma aliweza kuandika kitabu kilichokwenda kwa jina la End of the Days, utabiri wa siku za mwisho. Na ndani ya kitabu hicho aliweza kuelezea baadhi ya dalili za ugonjwa ambao unaweza kuja kutokea 2020 katika hii dunia ya sasa. Na 2020 ndiyo hii hapa, na tunaona ugonjwa unaotikisa dunia katika 2020 ni coronavirus. Na yeye aliweza kuelezea kwamba ugonjwa huo utakaweza kutokea mnamo mwaka 2020. Ikumbuke kwamba yeye aliandika kitabu hichi zaidi ya miaka 20 ya nyuma iliyopita.
Na kuweza kutabiri baadhi ya magonjwa yatakayotokea kwenye miaka tofauti tofauti. Ila katika mwaka wa 2020 aliweza kutabiri kuna ugonjwa unaweza ukatokea ambao utakuwa una asili maeneo ya koo na mapafu, na mwisho wa siku utaitesa dunia nzima kwa ujumla kwa muda kadhaa, na ugonjwa huo utakuja kutokea kipindi utakaweza kutokea, utautesa dunia kwa muda kadhaa, pia utakuja utapotea. Ila ugonjwa huo huo pia baada ya kupotea utakaa kwa muda wa miaka 10 bila kutokea, bila kupatikana kwa mgonjwa yoyote ndani ya miaka 10. Ila baada ya miaka 10 ugonjwa huo utaibuka tena na kuutesa dunia kwa njia zile zile na kwa kiwango kile kile. Ila baada ya hapo ugonjwa huo utakuja pia tena kupotea, na ukipotea utakuwa umepotea moja kwa moja, ugonjwa huo hautakuja kurudi tena. Mwandishi huyo wa kitabu aliitwa Sylvia Browne, na kitabu kinakwenda kwa jina End of the Days, Prediction End of the Days, utabiri wa siku za mwisho. Hii yote alijaribu kuelezea kwamba siku za mwisho za dunia zitakuwaje. Inabidi watu wamrudie sana Mungu, warudi sana katika maandishi ya Mungu, wawe karibu na Mungu, wawe wanaomba mara kwa mara, wajitahidi kujitakasa, wasifanye sana maovu. Huyo ni Sylvia Browne, End of the Days, First Edition. Ila tukifikiria tu kibinadamu, da jamaa alifikiria vipi? Huyu mwanamama aliwaza nini yani? Na aliona nini mpaka kutabiri kitu ambacho kimoja kimetokea kabisa reality? Kwamba ugonjwa utakuwa unazuru sehemu za koromeo na mapafu, na kweli ugonjwa unazuru sehemu hizo, ila ya kuupa jina limepatikana sasa hivi coronavirus COVID-19. Mimi naona kama yupo hai huyu jamaa, huyu mwanamama inabidi aitwe aisee, aitwe aulizwe, bwana, ilikuwaje mpaka ukaota ndoto za namna hii? Itabidi vipi kitu ambacho chenyewe ikatokea eh? Ulifunuliwaje wewe? Hebu tueleze, hebu tutabidi na kitu kingine kinaweza ikatokea siku za karibuni eh? Itabidi tueleze huyu mwanamama bwana, imekuwaje kuwaje bwana? Sio kwamba tumtafute kwa ubaya, hapana. Inabidi atafutwe tuaeleze bwana, imekuwaje kuwaje wewe mpaka umetabiri kitu ambacho kina undani. Maana tumeona watu wengi sana wameweza kutabiri vitu ambavyo havina ukweli ndani yake. Ila huyu mwanamama katika kitabu chake cha End of the Days, Sylvia Browne aliweza kutabiri kwamba ugonjwa wa coronavirus utaweza kuchukua dunia na kuiteka dunia na kuitesa. Tena ametabiri katika mwaka exactly 2020, mwaka ule ule 2020, tena ni miezi ya mwanzo mwanzo. Labda kama ingekuwa ni mwishoni mwishoni huko tungesema labda mwanamama amekosea. Yaani pale pale mwezi wa tatu, mwezi wa pili, wa tatu nakimbia na wa nne hapa pale pale, maana ndio mwaka wenyewe. Huwezi kuita mwaka wa nyuma, mwaka ushaanza kuondoka huo. Ingekuwa ni Januari sawa, pia tungemfikiria kwa namna nyingine kwamba labda alikosea, mama alikuwa na bush tu, labda alikuwa na gushi gushi hivi ikatokea 2020. Ila sidhani bwana uelewa wake ni mkubwa sana, ana kipaji labda. Siku labda pia ni Mungu alimfunulia, huwezi jua. Unapoandika kitu kia mwanaamua, umeamua kuandika makala ya kitu, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Ukimwomba Mungu anakuwa karibu na wewe, anakuwa anakufunulia vitu vya tofauti zaidi. Na hisi ndio kitu kiweza kutokea kwa mwanamama huyu. Mimi na rafiki zangu wengi sana wanaandika vitabu, na watu wanaandika vitabu wanamuomba Mungu, vitu vingine vinatokea kwa namna fulani, lakini da, alichokifanya mwanamama ni kikubwa sana aisee. Aisee, yani inabidi aitwe aisee, aelezee kama yupo hai, lakini maana ni bibi fulani anaandika da, sema hivyo. Nadhani hata mwenyewe unaiona picha yake hapo, ni mtu wa makamu kabisa hivi. Sasa ni kama atakuwa yupo, sina taarifa zake za muhimu, ila nitazitafuta pia nitakusogezea katika ukurasa huu. Usiache tu kusubscribe na kuturn on post notification ili habari kama hizo nitakazokuwekea uwe wa kwanza kabisa kuzipata katika ukurasa huu. Ila ombi ni moja tu, kama serikali inavyotuasa kwamba tujikinge na gonjwa hili, tuepuke kushikana mikono, tuepuke kusalimiana, tuepuke zile safari zisizokuwa na tija. Pia tunawe mikono mara kwa mara kila unapogusa kitu. Hebu chukulia mfano, ugonjwa huu unaweza ukaambukizwa kwa njia rahisi sana. Kumbuka unakaa kwa dakika 8 pindi unapogusa kitu. Kwa dakika 8. Ukigusa kikombe, zile bakteria zitabaki pale kwenye kikombe kwa muda dakika 8 ndio zitakufa. Mfano, umeenda dukani kununua kwa mfano kama tunda, tuchukulie kama apple au tuchukulie tunda lingine lolote. Umefika pale unataka kununua apple.
Kununua hapo pale umechagua chagua. Kipindi unachagua hujajijua kama wewe umeathirika na ugonjwa, ila ndani yako umeathirika na ugonjwa wa corona. Kwa sababu ni wengi usikuta wameathirika na ugonjwa nao hawajajijua. Kama huyo mama aliweza kukaguliwa uwanja wa ndege na kukutwa ana ugonjwa na kuweza kupita, basi kuna watu usikuta wengine pia wameathirika huko mtaani na hawajajijua bado kwamba wameathirika na ugonjwa huu. Sasa fikiria, umefika pale kwenye kununua apple, mara umegusa apple hili, umeligusa apple hili, umeligusa apple hili, ukaamua kuichagua moja. Na wakati unaligusa apple hili, umeligusa apple hili, akaja mwingine pia kati ya yale apple uliyogusa akapenda moja wapo. Wewe si umeligusa na kuliacha? Umeyashika, umelishika hili, umelishika hili, ukaliacha. Na kwa bahati mbaya, kwa mfano, ukawa umeathirika na ugonjwa wa corona bila wewe mwenyewe kujijua, kuna vile virusi vinaishi mwilini mwako, na umegusa ipo hili umeliacha, umegusa ipo hili umeliacha. Akaja mwingine naye akafika pale akagusa lile epo pa, akalishika lile epo pa, au akalipenda akalinunua, sha akalishika akaitia kwenye mfuko. Bahati mbaya, kabla hajanawa mkono wake akaugusa usoni, mara pua ilikuwa inamuwasha, akajikuna pua. Bahati mbaya bakteria zikapita kupitia puani, kwa kupitia puani bakteria zikaingia, au mara akajifuta mdomo, kujifuta mdomo bakteria zikabaki mdomoni, mara pap kalamba lips zimeingia hizi hapa. Basi ndio tunashauriwa kunawa mara kwa mara na tuwe wastaarabu kidogo tunapoenda kwa mfano kununua vitu au kuchagua vitu. Si unajua mambo ya nyumbani, watu hatujali sana tukiwa nyumbani. Umeshinda umenunua kitunguu dukani, kumbe kaja mtu pale ameathirika na ugonjwa wa corona. Pale gengeni kashikashika vile vitunguu, ndani ya dakika 8 hizo hizo umefika na wewe umechagua kitunguu kimoja, basi na wewe utakuwa umeupata kwa njia hiyo. Mimi ombi langu ni moja tu, usiache kusubscribe katika channel hii ili pindi utakapowekea taarifa zingine uwe wa kwanza kuzipata. Mpaka muda mwingine tutakapoweza kukutana, na pindi utakaposubscribe usiache kubonyeza kengele kutokea mbele yake ili uweze kuturn on post notification na matukio yote yatakayotokea katika ukurasa huu uweze kuyapata kwa wakati. Asante, mpaka wakati mwingine tena. Mimi ni Frank Green.